Hata mimi pia nashukuru.
Toe kwanza mchango wako.
Hata mimi nashukuru pia mpenzi wangu. Nashukuru sana kwa kunipenda na kunijali. Kikubwa uaminifu katika mapenzi. Uaminifu katika mapenzi ndio kila kitu. Endapo mmoja wetu atakuwa mwaminifu au wote hatutokuwa waaminifu, hakutokuwa na mapenzi ya dhati. Kuna kitu nataka kukuomba. Kama unavyopenda kwa dhati kutoka moyoni mwako, naomba usinisaliti.
Sasa mimi nakusalitije jamani? Sasa mwenyewe nakupenda. Lakini sasa nitafanyaje nini?
Ya, nakumbuka.
Kwa hiyo
Naomba usiku.
yaani, alafu baby, unajua nini? Mimi nimetoka muda wangu kukaa nyumbani umeisha. Sasa hivi natakiwa narudi shule.
Nakusikia.
Kwa hiyo naomba unipromise kitu kimoja. Nakuahidi kwamba naenda na nitarudi. Kwa bado nahitaji uaminifu wako kwangu.
Usijali mpenzi wangu, nitaendelea kuwa mwaminifu kwako, sitoweza kukusaliti.
Kweli.
Ya, ila kikubwa nitakukumbuka sana
Hata mimi nitakumiss pia kwa sababu nimekuzoea.
kweli.
Starehe yangu hii ndo starehe yangu hii.
Mama.
Mama.
Mama. Mama.
Naona sasa hivi mama hali yako kidogo inaridhisha.
Nashukuru Mungu naendelea vizuri.
Inshallah mama.
Ila mwanangu, kuna jambo ambalo linaniumiza kichwa, inabidi uniambie, kwa sababu naona unafanya mambo mengi hapa ndani yanayohusu pesa na gharama nyingi unatumia, wakati ilikuwa mimi ndo mnanitegemea ili niendeshe huu mji. Nataka kujua hizo pesa unazitoa wapi mwanangu, wakati wewe huna kazi mwanangu. Hilo linanitia mashaka.
Mama, ondoa shaka juu ya hilo mamangu. Unajua sisi ni watoto. Umeanza kutulea tangu tupo wadogo mpaka sasa tumeshakuwa. Na imefikia hatua sasa ya mimi kukuangalia wewe. Labda nipende tu kukwambia kitu kimoja mamangu. Ni kweli mwanao, unajua mimi sina kazi. Lakini mimi yupo mtu ambaye ananisaidia mama. Na mtu wenyewe ni mtoto wa kike.
Mwanamke?
Ndiyo mama.
Mwanamke huyo anakusaidiaje? Au ndio hao nasikia kina Mario, sijui manani mnaita, sijui manani wenyewe. Ni nani huyo mwanamke anayekusaidia wewe mwanangu?
Mama, huyu ni rafiki yangu mimi. Alafu isitoshe hata zile biashara unazoona za gengeni na mahitaji mengine ambayo yanahusu hapa nyumbani, yeye ndo kila kitu mama. Tena ananisaidia kwa kiasi kikubwa sana.
Ulishantia mashaka sana, manake naona una matumizi makubwa wakati huna kazi yoyote ambayo inakuingizia kipato. Nafikiria wewe mwanangu pesa anapata wapi kiasi cha kunihudumia mimi na mambo mengine akayafanya, wakati mimi ndio nilikuwa nategemewa katika familia. Sasa mradi umeshaniambia hivyo, ila nakuomba mwanangu uwe makini, kuna maradhi.
Nimekuelewa mamangu. Nipo makini sana mama. Umetulea kwenye maadili mazuri sana mamangu. Laiti ningekuwa na tabia za ajabu ajabu, nadhani ungezisikia.
Manake nilikuwa na wasiwasi, nikaa nasema mwanangu sijui kashakuwa jambazi, sijui kibaka, sijui tapeli, manake matumizi ni makubwa kwa kweli humu ndani. Hadi unanitia mimi mashaka.
Ni kweli mama, na ndio maana nikakwambia ondoa shaka. Sababu Mama, umetulea kwenye maadili mazuri sana. Nadhani hata siku moja hujawahi kusikia kwamba mimi nafanya vitendo viovu. Na ningekuwa na tabia hiyo, ungeelewa na ungesikia tu mama.
Sasa mwanangu, mimi nilikuwa nahitaji uniletee huyu mama ambaye anatusaidia hapa nyumbani ili nimtambue na mimi, kwa sababu siwezi kupokea misaada tu kwa mtu nisiyomfahamu.
Ni sawa mama, ila ni mapema mno. Itapofikia wakati basi nitamleta mamangu, utamuona. Ila labda nikutoe tu wasiwasi. Kuwa na amani mama.
Nashukuru mwanangu, maanake ulikuwa unanitia mashaka, nasema labda huyu ameshakuwa jambazi, mara ameshakuwa kibaka, mara yani akili yangu huku naumwa, lakini nawaza sana juu yako.
Ondoa shaka mama.
Mama, nataka pale gengeni tuweke dagaa wale wanyama wale.
Oh.
Si unawajua?
Utafanya vizuri kuchanganya biashara.
Nataka nimshauri kaka tuweke wale dagaa kwa sababu watu wengi wanaweka dagaa wenye michanga. Lakini wale dagaa wanyama wazuri sana. Mwenyewe pia nawapenda.
Na biashara ni kuchanganya, uweke hichi, uweke hichi.
Au mama mimi nitembeze kabisa.
Sasa ukishatembeza pale
Sana.
Ndio tushafika.
Tushafika.
Sasa mimi naendaje hivi?
Wewe twende bwana Janet.
Ah. Kuna mama yako kabisa, mimi naenda hivi jamani, naenda kwa mkwe.
Sasa jamani.
Ngoja. Unanipeleka hivi jamani.
Jamani, sasa mambo ya kidijitali mpenzi wangu.
Heshima bana. Sasa niweke
Hapo sawa. Wewe vyovyote vile yani utakapokuwa.
Alafu mama, wewe lakini sasa nzuri sana. Nashukuru.
Karibu, karibu hapa. Karibu. Karibu kwenye mama. Unaendeleaje mama?
Marahaba, mjambo. Salama, karibu. Namshukuru Mungu.
Janet. Karibu, jisikie uko nyumbani. Karibu sana.
Asante.
Mama, dada. Huyu ni rafiki yangu anaitwa Janet. Tena rafiki yangu kipenzi sana.
Janet,
Ndiyo mama.
karibu nyumbani.
Asante mama.
Mama, huyu ndo yule niliyokuambia kwamba ananisaidia. Huyu yani, huyu ni ndo msaada wangu mama.
Ndio huyu
Mama, mbona unamwangalia hivyo? Na mbona humuoni?
mimi nilikuwa najua unaniambia una rafiki yako anayekusaidia, nikajua limama hilo. Hao watu wa kina mama mishangingi yenye pesa zao, kumbe ni huyu.
Mama.
Haya, karibu mama.
Asante mama.
Dada. Huyu ni wifi yako.
Karibu sana wifi yangu. Karibu sana, hapa ndo kwetu. Na mimi ndo wifi yako peke yangu.
Karibu mwanangu, hapa Nyumbani na hali yangu kama hii, wewe unakuja kuniangalia na wewe nasikia tu habari zako, naona mambo yako unaonifanyia, na mimi nilipenda nikuone. Nashukuru leo nimekuona. Karibu sana mama.
Asante mamangu, usijali. Tutakuwa pamoja. Na hili swala lako la kumbe wala hata nitaisha.
Nashukuru Mungu kwa dua yako, nashukuru.
Dada, uwe na upendo basi na wifi yako.
Usijali kaka, mimi si unanijua dadako. Wewe kwa sababu umempenda. Mimi nampenda, kwa nini nimchukie wifi yangu jamani? Mimi nampenda.
Si unajua tena ndugu yangu, siku zote mawifi wanakuwaga na maneno sana.
Wifi yangu wenyewe mmoja tu jamani, afu nimchukie sio kweli. Karibu sana.
Umeanzisha mwenyewe.
Debe lako tena.
Wewe kwa unafanya hivyo? Mimi si mkubwa kwako? Eh?
Sawa, lakini Dennis,
Lakini nini?
kwa unashindwa kujali hisia zangu Dennis? Mimi ni tofauti gani na wanaume wengine? Basi niambie chochote nifanye kwa ajili yako. Nakupenda Dennis.
Wewe una heshima. Unawezaje kunishika hivyo? Mimi si mkubwa kwako? Unawezaje kuongea maneno kama hayo?
Lakini tambua mapenzi hayachagui umri. Unaweza ukanipenda mimi pia nikakupenda wewe kama ninavyokupenda. Nakupenda Dennis, na nitaendelea kukupenda. Kwa usulubu moyo wangu.
Before kuwa na heshima, naomba uniheshimu. Mimi mkubwa kwako. Kwa nini unafanya vitu kama hivyo? Eh!
Nakupenda Dennis. Nakupenda, narudia tena kusema nakupenda. Na nitaendelea kukupenda mpaka unapoingia chini ya kaburi.
Wewe unawezaje kuniambia mimi unanipenda?
Nisikize tafadhali. Unajua wewe ni mzuri. Unajua wewe ni fimbo. Unanisulubu katika moyo wangu Dennis. Nakupenda Dennis. Nakupenda. Mapenzi hayachagui Dennis.
Wewe hivi unajielewa?
Not poison only can kill man, but love can do so. Though it's too waste, but my love is the best, Dennis. Kitu gani unataka nifanye kwako nikifanye ili nipate kuwa nakupenda? Nakupenda.
Hebu kwanza, hebu tulia.
Sawa. Sawa.
Wewe before. Leo upo sawa?
Mimi niko sawa na nilitambua hilo. Dennis, naomba unisikilize. Wewe ni mzuri. Basi jaribu kuthamini chozi langu. Jaribu kupenda moyo wangu. Nakupenda Dennis. Naomba unisikilize Dennis, hata kidogo tu. Mimi ni mtoto wa kiume na nastahili kupendwa. Kama mimi ninavyokupenda wewe, basi na wewe jaribu kunipenda. Kwa nini unashindwa kujaribu?
Wewe hujitambui. Na upo sawa kabisa. Mimi sitaki.
Dennis. Nakupenda Dennis, nakupenda. Kwa nini unashindwa kunithamini Dennis? Nipende basi. Nakupenda.
Jamani.
Dennis. Please, please, please. Nipone. Utaonyesha Upendo kwako. Nitafanya chochote kwa ajili yako.
Wewe, mimi na wewe tunakaa sehemu moja.
Sawa. Mimi niko tayari kutoka hapa ili mradi nipate pendo lako. Kama unamwogopa kaka sawa, lakini niko tayari kutoka hapa ili kaka asije kugundua hilo. Niangalie Dennis. Nakupenda. Nakupenda Dennis.
Basi sawa.
Dennis. Nitaamini vipi?
Vitendo vyangu.
Mbona umerudi na mabegi, kulikoni? Kuna tatizo? Angalia ndani. Ila unanishangaza. Unaweza kuniambia kwa nini umerudi na mabegi wakati muda wa kufunga shule bado? Barua. Hiyo barua inahusu nini? Au kuna tatizo gani kwenye hiyo barua? Sijui dada, mimi ndo nimetakiwa mnifungulie barua. Kwa hiyo mimi sijui kinachoendelea. Sawa. Kaeke hiyo barua, kaka yako akija utajua jinsi ya kumuelezea kuisoma.
Sasa kwani uliondoka?
Dennis. Dada Dennis.
Baba.
Usingekuja huku dada Dennis.
Hapana kaka. Mama alikuwa ananitetea baba.
Natambua hilo dada Dennis. Najua wewe unaumia, yani mimi na wewe tunaumia kiasi gani. Natambua hilo.
Kaka namkumbuka baba. Tetea baba wangu.
Nyamaza Dennis. Nyamaza basi dadangu. Sikia dada Dennis. Usiwe unapenda kuja huku.
Wengine atanisikiliza mimi kaka.
Najua ni jinsi gani mimi na wewe.
Kaka, sina kunisikiliza wakati huu unavyoniona hapa.
Hebu nyamaza.
Kaka, babangu alikuwa ananisikiliza.
Nyamaza. Hebu nyamaza. Nakuomba. Nyamaza. Sasa unajua binadamu tunaweza tukaanza na majukumu. Sasa hizi habari unazoleta unajua mimi yetu sisi ndio sawa, lakini
Kaka, unavyoniona hapa kaka.
basi nakuomba, naomba unyamaze dadangu, naomba unyamaze.
Na isitoshe mimi mjamzito. Naomba unisamehe kaka. Naomba unisamehe. Baba, baba. Nasamehe kaka.
Inuka, inuka twende nyumbani. Inuka twende nyumbani. Baba ameshatangulia Dennis. Kikubwa ni kumwombea tu. Sawa. Punguza basi kulia, twende nyumbani.
Kaka, naomba unisamehe.
Twende, mambo mengine tutakuja kuongea nyumbani. Sawa? Tutaenda kuongea nyumbani, sawa? Baba alishatangulia. Sasa hizi tabia za kila siku unasababisha uchuro. Mama anaumwa nyumbani, dada Dennis. Sawa? Usio unakuja huku. Eh? Mama ni mgonjwa. Sasa unakuwa kama vichuro.
Haunijui sikujui, wenendo sitie doa. Na lako penzi linisumbui boy najinenepea. Uwe na kacha anamjua, ye bingwa kujibinua. Ai, hanaga mpya kwenye dunia. We mchana kutwa nashinda ba. Akishalewa najipigia. Hawezi tulia kwa mume, hanaga mpya kwenye dunia. Wewe vipi kacha?
Sawa.
Vipi, mbona uko hivyo kama kuna chochote ambacho kimekukuta? Na sio kawaida yako kuona hivyo.
Ni kweli. Unajua mimi na wewe ni marafiki wa muda mrefu sana.
Yeah, nalijua.
Okay. Unapokuwa tofauti, mimi huwa nafahamu na hata mimi binafsi pia ninapokuwa niko tofauti nafahamu kwamba mimi niko tofauti. Hivi unajua wema wangu kwako,
Yeah, najua. Na imekuwaje umekuja kama hivyo?
unatambua thamani Si ni nani kwako?
Dennis ni dada yangu. Kama alivyokuwa wewe dada yako na pia ni dada yangu. Kwani kuna chochote?
Nakupenda sana rafiki yangu,
Nilijua.
na ndio maana nafanya haya yote kwa ajili yako. Hivi wema wangu uko wapi? Thamani ya wema wangu ni nini kwako?
Lakini bado sijakuelewa. Naona unazunguka tu. Basi ungeongea vizuri ili nikuelewe zaidi. Kwa sababu najua mimi sija kukosea. Alafu nashangaa unakuja kama hivi. Kama kuna chochote niambie tu.
Okay, ni
Ndio.
hivi kwa maadili ya Kitanzania ni nani ambaye umemsikia ametembea na dada yake?
Sijawahi kuona. Hujawahi kuona.
Dynasty ni nani kwako?
Dennis ni dada yangu Kacha.
Naomba uniambie ukweli. Naomba uniambie ukweli P4. Na siku zote ukweli ndio unaomweka mtu huru. Naomba uniambie ukweli. Dynasty ni nani kwako? Niambie ukweli, nahitaji kujua ukweli. P4, bado unanificha. Nahitaji ukweli P4, nahitaji ukweli. Bado unanificha. Niambie ukweli. Hivi sisi binadamu ni wema gani ambao tunaweza tukatendewa na tukatambua kwamba kweli mimi nimetendewa wema, napaswa kulipa wema niliotendewa. Hivi wema niliokutendea malipo yake ndo haya ulionifanyia? P4, wewe wakumpa mimba Dynasty? Oh. Unatembea na dada yangu, unampa ujauzito. Isitoshe wewe umri wako wewe P4 na Dynasty ni tofauti. Mimi wewe ni rafiki yangu, tena rafiki yangu zaidi ya undugu, zaidi ya undugu P4. Sura yangu mimi nitaiweka wapi? Eh? Sura yangu mimi nitaiweka wapi P4?
Lakini Kacha, mimi naomba unisamehe kwanza. Kwa sababu nilishindwa kukuambia ukweli tangu muda, kwa sababu najua ni kakaangu. Na najua thamani ya upendo wako ambao umenionyesha. Najua kiasi gani mambo gani umenifanyia. Dennis nampenda. Na nilishindwa kuongea ukweli tangu muda kukuambia wewe, kwa sababu najua wewe ni rafiki yangu.
Unawezaje kumpenda Dynasty na kati ni dadako? Eh? Unawezaje kumpenda Dynasty na kati ni dadako?
Naomba unisamehe.
Okay. Nashukuru sana.
Lakini naomba usinifikirie vibaya Kacha.
Nashukuru sana P4. Asante sana.
Lakini Kacha, Kacha, Kacha.
Yaani kwa haya yaliyotokea sijui hata tufanyeje. Hivi unadhani huyu kaka yako tutamueleza nini ili atuelewe? Kwani usimuelezee tu kweli kwa kile ulichokifanya, ajue kuwa ni fulani, lakini unaficha ficha unaficha. Unadhani haya maisha tutakuwa hivi mpaka lini?
Dada, unajua mimi naamini kabisa wewe unaweza kukaa na kaka na ukamwambia kitu akakuelewa. Lakini pia mimi naogopa kwa sababu kwa kaka jinsi ninavyomjua naona kama ataenda kumfanya vibaya mkaka wa watu.
Kwa hiyo wewe kakufanyia mazuri, yeye akifanyiwa ubaya inakuwa vibaya. We hilo zuri. Unajua ni kiasi gani cha pesa anachopoteza kakako mpaka umtetee huyu mbilimbi mmoja huyu? Haya, zile mboga kama tulivyoongea kuanzia mwanzo, inabidi usipike mapema kweli leo.
Karibu kaka.
Asante. Habari za hapa?
Kwema.
Habari yako na wewe?
Salama.
Salama. Salama? Salama, si ndio? Unajua nimekaa nimefikiria ili swala linaniumiza sana kichwa. Sawa? Alafu nimekosa majibu. Sawa? Leo mimi nataka kujua kitu hiki kimoja. Kupata majibu ya ujauzito huo tu basi. Kwa sababu naingia gharama kubwa kukusomesha. Mimi natoa pesa, wewe unaletea mimba. Milioni 7 kwa mwaka. Wewe unadhani kitu rahisi? Sasa nimepata ripoti zako kila kitu. Nimekuuliza jana. Unajifanya wewe hujui. Ina maana unanitengenezea ukaidi mimi, sio? Nini?
Huyu ni mdogo wetu.
Subiri basi. Mimi ni mjinga kukusomesha wewe? Nijibu basi. Mimi ni mjinga kukusomesha wewe? Sasa nini ulichokifanya?
Kaka, naomba unisikilize.
Nisikilize. Nijibu.
Kama ni kukosea, ameshakosea. Unapaswa kumsamehe na tukae tujadili.
Ishia hapo hapo. Ishia hapo hapo. Ishia hapo hapo. Wewe aliyekupa ujauzito ni nani? Cha kwanza, mimi natoa pesa, natoa milioni 7, wewe unaletea mimi mimba, si mimba. Natoa milioni 7, wewe unaletea mimba, si ndio? Sasa leo nahitaji majibu sahihi kutoka kwako. Nataka majibu ya ujauzito. Aliyokupa mimba ni nani? Useme, aliyokupa mimba nani? Kakupa mimba nani? Wewe, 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 wewe. Aliyokupa mimba nani? Mimba umepewa na nani? Hakuna. Hakuna. Nitakuvuruga leo, sikulei kama jana. Jana hujanipa majibu, nimeenda mimba. Leo nataka majibu. Alokupa mimba nani? Alokupa mimba. Sielewi. Ujauzito umeupata wapi? Nani alikupa ujauzito? Wewe, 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 wewe. Wewe. Alokupa mimba nani? Mimba umepata. Mimba.
Dada ndo alokupa mimba. Alokupa mimba dada. Dada ndo akakupa mimba. Simama bwana, simama, simama. Mimi sihitaji machozi. Nahitaji majibu. Aliokupa mimba nani? Ujauzito umeupata wewe. Wewe. Ujauzito umeupata. Simama. Okay. Haya. Mimba umepata. Ujauzito umepata kwa nani? Nani? Kacha. Kacha. Okay. Heri angekupa muuza genge wa Ulaya. Kacha huyu muuza genge. Yaani bora angekupa mimba muuza genge wa Ulaya angekusaidia. Lakini sio muuza genge wa Bongo. Kacha ana nini? Kacha anakusaidia nini? Sasa sikiliza. Miguu yako na miguu yangu sasa hivi twende kwa Kacha. Twende. Dada vipi? Hey, inuka basi. Inuka. Ma. Twende.
Pia nilijaribu kufanya hivyo lakini ilishindikana.
Kweli?
Kumbe mtu hapa.
Eh.
Jamani,
Kaka bwana Bengi.
mimi ndo safari imeshawadia. Dada Dynasty before shemeji, mimi naondoka jamani, zaidi ya haya niliokuwa nayo,
Ndio.
na nahisi nikiendelea kukaa hapa nitakuja kupata matatizo makubwa zaidi ya haya. Najua mpaka sasa tayari maisha ya bananga, sina budi mimi kuendelea kuishi hapa. Kikubwa ninachotaka kukueleza, naomba uiangalie sana familia yangu,
Sawa.
hasa umwangalie sana mama yangu kwa kipindi hichi cha matatizo aliyokuwa nayo. Mamangu nadhani unafahamu ni mgonjwa,
Naifahamu vizuri tu. Ila mbona unatuacha katika wakati mgumu kama hivi? Sababu ungejaribu kuvumilia tu hayo yote angeisha.
bado haitowezekana, sababu ninachofia mimi ni matatizo niliyokuwa nayo. Dada Dynasty, naomba utulie dada yangu, punguza mapepe dada yangu.
Wala hata usiwaze kakaangu.
Sawa, pia mimi nikutoe wasiwasi kwa hilo. Mimi naamini nitasimamia vizuri ofisi. Pia nitailea familia kama ulivyotaka, kwa sababu mimi ni mtoto wa kiume. Na mtoto wa kiume siku zote akiachiwa majukumu huwa yanaenda kama anavyotaka. Mimi nikutoe wasiwasi na nikutakia safari njema pia. Mungu abariki, ufanikiwe.
Kaka, utukumbuke huko uendako. Usisahau. Nakutakia safari njema.
Sawa. Haya jamani, kwa hiyo
Sawa, Mungu abariki sana, ufanikiwe.
sawa.
Twende huko. Twende. Haya. Twende, twende. Nyumbani ndo hapo. Kacha yuko wapi? Kacha yuko wapi?
Kacha hayupo, amebaki mama tu.
Yuko wapi mamako? Kacha yuko wapi?
Kacha hayupo.
Kacha yuko wapi?
Mimi nimekwambia Kacha hayupo, ndo mbaki na mama sina
Ndio huyo. Sasa basi, Kacha mimi nitamfunga. Kwa sababu nikiambia mnilipe gharama nilizotumia, hamwezi kunilipa. Tulia. Kacha lazima nimfunge. Kama mnamhifadhi Kacha au la sivyo, mimi nakutia ndani wewe mpaka nimpate Kacha. Sitii mchezo. Poteza gharama mimi. Umenielewa? Sitaki maswali. Subiri na wewe. Yaani wewe umenitibua kichwa. Yaani mimi naacha kazi zangu. Alafu wewe una wewe Kacha yuko wapi?
Mimi sijui alikoenda, mimi nimekwambia sijui. Ni kweli ni kakaangu lakini sijui alikoenda.
Mimi Kacha namfunga. Sina mzaa, sina mchezo katika.
Mama! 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 Mama, mama, amka mama. Ah, mama! Mama! Ya mama. Umeniulia mamangu! Umeniulia mamangu na njia.
Subiri, subiri, subiri. Subiri.
Hapana, niamshe mamangu mimi. Niamshe mamangu. Mama!
Wewe.
Mama, hapana, hamna kuondoka. Msiondoke.
Tuondoke, ngoja ngoja.
Msiondoke, ameniulia mamangu mimi.
Tunaondoka tutarudi. Subiri. Subiri, tunaondoka tutarudi. Subiri basi. Ngoja tuondoke tutarudi.
Mama! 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 Nitamwita nani kwenye dunia hii tena mama? Siwezi tena kumpata tena mama. Mama, kaka kwani uliondoka? Mama ameniacha mama. Mama.
Sasa ameenda wapi? Huku? Au kakimbilia nyumbani? Subiri basi. Wewe pita hii, mimi naenda hivi. Kama kaelekea huko utamuona, mimi nitamu. Wewe pita huko.
Siwezi kumpata tena mama kama wewe. Na leo ni mara mwisho kutaja jina lako mama. Mama, tamtaja tena nani mama? Mama, mimi najua kwenye dunia hii hakuna tena mama mwingine tampata, na hakuna mama wa kusingiziwa. Mama, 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 hata ungeniaga mama, mama, mimi, mama, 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 mimi nakuwa mgeni wa nani? Mama, mama, nani sasa ataniambia mama, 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 amka.
Kama kachanganyikiwa fulani. Siku ya nne leo hujamuona. Sawa, bi mkubwa ukoje hapa naweza tukamsaidia labda naweza
Karoti.
Mbona ukoje fulani kama hujamuona ni hapo sasa cha kufanya bi mkubwa. Bora uende polisi. Sababu
Hilo linapanda linapanda linapanda.
Mama, nakukumbuka sana. Na nitaendelea kukukumbuka nitakapo. Wewe ni nguzo kwangu. Japokuwa umekufa bado mimi nakutegemea. Napenda sana mama.
Mama, nikamsubiri hata kakaangu. Muage tu mama. Nimebaki nyumba nzima peke yangu mama. Kakaangu mpaka leo hajarudi mama. Mama, kama mwanao alikukosea, naomba msamehe mama.
Naumia mama. Hivyo nadhani nitampata tena mama mwingine duniani. Sina kumwita tena mama.
Sawa.
Naniuma.
Lakini tambua Mungu kampenda zaidi. Na yeye ndo kamuumba.
Mama. Mwanao hayupo kesho mama.
Sikiza mama, huwezi kumwaga chozi Dennis.
Inaniuma. Naumia.
Sawa.
Mama.
Nakupenda Dennis. Dennis una nafasi nyingine.
Inaniuma before.
Sawa, lakini nafasi nyingine kwa hiyo. Unampenda lakini Mungu kampenda zaidi.
Hivyo nadhani nitampata wapi mtu mwingine wa kumwita mama? Nilikuwa nikipita njiani ananiambia mamangu mlevi, lakini nilikuwa namuona.
Sawa.
Inaniuma.
Hata kama umefiwa, bado upendo wangu unabaki kuwa pale pale. Nakupenda tena. Na nitakupa miaka yote mpaka kaka. Sawa. Na labda nikwambie kitu kimoja tu Dennis. Maumivu ya kufiwa ni mazito sana. Lakini nataka ukaze kama loto. Sawa, usilie. Nipo kwa ajili yako Dennis.
Wewe ingekuwa ushawahi kukaa India. Wallahi tena ingekuwa India. Kwa sababu gani nasema hivyo unajua?
Wewe naye.
Wewe ni mzuri afu unapoa ndevu.
Kweli. Kaka. Karibu kakangu. Wow kaka. Wow kaka.
Basi bwana.
Wow, vipi? Eh?
Bwana vipi?
Ah, fresh ndugu yangu.
Ba kweli kitambo.
Karibuni.
Haya, asante dada.
Karibu.
Jambo, karibu. Karibu jisikie huru. Vipi shemeji?
Karibu sana kaka.
Haya, asante.
Kacha. Bwana eh. Yaani kilio chetu kimetimia.
Kaka, kumbuka.
Dada yako nilikukumbuka sana.
Uko utokako salama.
Ah, nashukuru Mungu dada.
Jamani.
Japo si unajua tena safari ilikuwa
Ya tena. Ya umependeza sema. Hivi wewe una shemeji?
kani umfahamu?
Mwisho kunielekeza tu pale kuna siku tulikaa kule.
Ah, ina maana hujai kujulisha kipindi yuko pale.
Na kujua hataki kuniambia chochote.
Wewe naye.
Wewe uliniambia wewe kunielekeza.
Karibu.
Ah, asante. Huyu ni shemeji yangu. Sawa.
Karibu shemeji.
Jisikie huru salama.
Shemeji.
Ehe, jamani, naona mambo mazuri sasa hivi.
Yaani ulichokiacha.
Natarajia kupata mjomba.
Mimi kwanza yote kwa yote nikutoe wasiwasi. Kwa sababu ulichokiacha. Na imani hakijabadilika chochote katika maisha yako.
Kimeongezeka bwana shemeji.
Ah, sawa sawa, kimeongezeka. Kimeongezeka mwanangu.
Haya jamani. Ehe. Mama vipi? Katoka au yupo ndani? Au ndo kaenda kwenye mambo yake ya ubanda ubanda? Maana mama naye akipata uafadhali tu kidogo, yani hapumziki nyumbani. Mamangu mimi ana taabu sana. Vipi? Eh? Jisikie basi huko una furaha. Eh, dada. Vipi? Mbona mmekuwa wanyonge ghafla?
Kaka. Mama katangulia mbele za haki. Kafariki. Kweli kaka.
Unachozungumza huko serious kabisa.
Mama alikufa. Kaka.
Kwanza kabisa naomba unisamehe mimi kwa sababu nilishindwa kukataa. Pili, naweza nikasema sina makosa kwa sababu nilitangulia kulifahamu. Tulimpenda sisi, Mungu kampenda zaidi. Kaka. Kaka.
Kaka. Mama katuacha.
Kaka. Kaka.
Mama, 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 mama.
Tumebaki wakiwa kaka.
Tumebaki wakiwa sisi.
Shemeji.
Naam.
Shemeji, imekuwaje shemeji? Yaani ina maana shemeji ulishindwa hata kumpeleka hospitali wangu.
Hapana.
Shemeji, mbona nilikuachia kila kitu? Nilipoondoka shemeji, nilikwambia angalia familia yangu, wewe ndo mlinzi wa familia yangu shemeji.
Sawa, lakini mimi msiba ulipotokea mimi nilikuwa sipo. Nilikuwa nipo kule gengeni. Kwa hiyo naomba unisamehe mimi kwa sababu nilishindwa kwenda kufahamu msiba. Laiti ningekuwa najua kama leo inaweza ikatokea vile.
Mama yangu, mimi nitapata wapi mama mwingine? Mama mwingine nitapata wapi? Mimi mama mwingine nitapata wapi? Umeniachia majukumu mazito.
Kaka, tumebaki wakiwa kaka. Mama katuacha.
Shemeji,
Naam.
naomba ukanionyeshe kaburi la mama. Nahitaji nikaone kaburi la mama.
Sawa.
Sina mama tena mimi. Mkwe wako.
Sawa, tunaweza tukaondoka. Hapo nipatie begi. Tunaweza tukaondoka.
Naomba umpe fungu viatu vyako.